Kwa hiyo tangu umeanza kujenga shule ni miezi miwili sasa. Kwa hiyo kwa kweli baada ya kuzunguka pia pamoja na wenzangu tulioongozana nao, kiufupi wakati majengo yanaendelea nimeridhishwa na kazi inayoendelea katika eneo hili. Nimeridhishwa kabisa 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 kwa macho, kabla sijaleta wataalamu wa masuala ya ukaguzi, maana lazima watakaguliwa pia kwenye hesabu. Kwa macho naona kama majengo yanaendelea vizuri, shule yetu inavutia, na ninavyoona majengo yanayojengwa bila shaka value for money itapatikana. Kwa hiyo rai yangu hapa katika shule hii tuongeze speed, kwa sababu maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu, maelekezo ya mkuu wa mkoa na hata maelekezo ambayo nimekuwa nikiyatoa ni kwamba tunapopata fedha tu kwenye halmashauri yetu, fedha isikae inazunguka, fedha iende mara moja kwenye mradi. Ninawapa maelekezo hapa, ongezeni bidii. Kazi naiona inaendelea kwa kasi, lakini nilichokiona kwenye baadhi ya majengo sioni kuna kinachoendelea. Kuna visingizio mbalimbali, fundi ni mgonjwa, kuna nini, kuna nini. Mimi nasema madam nimefika hapa tuachane navyo vyote. Kama fundi amepangiwa kazi arudi site. Kama mtu amepewa jukumu, na bahati nzuri hapa mliweka mafundi mbalimbali, kila fundi aligawiwa majengo yake, turudi, kwa sababu mapenzi ya Mheshimiwa Rais na maelekezo yake na sisi maelekezo ya kamati ya usalama ni kwamba tunataka shule hii watoto watakapoanza shule, watakapofungua shule Januari, hii ipokee watoto kutoka katika kata hii ya Kishiri na maeneo mengine ya jirani. Na hasa kwa kuzingatia kwamba idadi ya wananchi kwa kata ya Kishiri hapa sasa inaongezeka, wameshafikia karibu watu 63,000. Na katika shule zetu hizi mbili zilizopo kati ya Fumagira na shule gani ile ya Igoma, tuna watoto zaidi ya karibu 5,000, wanakaribia kwa 5,000 katika kata hii moja tu, na wote wamesongamana katika shule zile mbili. Lakini katika mwaka huu wa masomo ambao watoto wanategemea kufanya mitihani wiki ijayo, tunategemea pia kuwa na watoto watakaomaliza elimu ya sekondari, watoto zaidi ya 15,000 katika halmashauri yetu ya Nyamagana. Miongoni mwao walio wengi wanatoka katika kata hii. Kwa hiyo tunatarajia kabisa shule hii kwa mgao unaokuja wa mwaka kesho 2024, tunatarajia shule hii iweze kuanza. Kwa hiyo katika huu mwezi uliobaki wa Novemba, na kuelekeza mkuu wa shule na uielekeze ile kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi, wote kwa ujumla wake chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Diwani, sasa muongeze kasi. Muongeze kasi. Naona kazi inaendelea lakini sio kwa kiwango kile kikubwa ambacho natarajia. Muongeze kasi kuanzia sasa mpaka mtakapofunga mwezi wa Novemba, bila kuwa na chenga wala bila kuwa na ajizi yoyote. Tunataka kuona shule imekamilika hii kabisa kabisa kwa 100%.
Awali ya yote, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kwa kutupatia pesa hizi za boost kwa ajili ya kujenga shule mpya sekondari kata ya Kishiri mtaa wa Bujingwa. Kwa kweli ametuondolea changamoto kubwa ya msongamano wa wanafunzi tuliokuwa nao sekondari Igoma pamoja na sekondari Fumagira. Shukrani pia za kipekee zikuendee kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba wewe pia ni kiungo mmoja mkubwa sana ambaye umekuwa ukipambana kwa ajili ya maendeleo ya wilaya Nyamagana na hasa kata ya Kishiri. Kwa mwaka huu kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba tumepata miradi mingi zaidi ya bilioni 2 ambazo kata ya Kishiri tumepata kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya mbili kwa maana ya Bujingwa sekondari na Kanenwa shule ya msingi, lakini pia majengo ya zahanati, lakini pia tumepata pesa za kujenga madarasa kata yetu ya Kishiri. Tunaendelea kushukuru sana kwa sababu wewe ni mmoja mwa viongozi wanaotupigania kata ya Kishiri kupata maendeleo haya.
Kwa upande wa kata yetu ya Kishiri, wananchi wengi wanahama kutoka maeneo ya mjini kuhamia huku kwa sababu maeneo bado yanapatikana. Hivyo hali ya uandikishaji ya wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza iko juu sana. Kwa hiyo tunategemea kwa Januari shule itakuwa tayari kuanza na itatupunguzia idadi kubwa ya wanafunzi ambao kwa sasa hivi kata hii na shule mbili za sekondari, Igoma Sekondari na Kishiri Sekondari, ambayo idadi yao kwa sasa hivi ni watoto 4800, ambayo inasababisha msongamano kwenye vyumba vya madarasa. Na kwa Januari, kwa juhudi iliyopo, tunatarajia shule hii ianze na tunatarajia kuanza na watoto 320 ambao kila darasa litakuwa na watoto 40.
Kwa majina naitwa Elizabeth Katemi. Mimi nimepata furaha kubwa sana kupatiwa shule katika eneo letu hili la Bujingwa, kwa sababu watoto wetu walikuwa wanatembea umbali mrefu, wanapata shida. Ndiyo maana tumefurahi sana katika kupata shule hii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.